Hatimaye sakata la wauza nishati ya mafuta la kugomea bei elekezi mpya iliyotangazwa Agosti 2 mwaka huu na Mamlaka ya Usimamizi wa Nishati na Maji EWURA limemalizika katika majadiliano yaliyowakutanisha wadau wa mafuta, EWURA na Wizara ya Nishati na Madini, huku serikali ikitoa agizo kwa wafanyabiashara hao kuacha mgomo na kuendelea kuuza kwa bei hiyo elekezi mpya, vinginevyo watanyang'anywa leseni za biashara. Mwandishi wetu Salumu Mkambala anaripoti.
Katika kikao hicho kilichodumu siku mbili tangu Agosti 3 mwezi huu, waagizaji mafuta nchini waligomea bei hiyo mpya elekezi iliyofanyiwa marekebisho katika tozo zinazokusanywa na taasisi mbalimbali za serikali kulingana na majukumu yake, zinazokadiriwa kupunguzwa kwa asilimia 51.44 kwa madai bei hizo zitasababisha hasara katika uendeshaji biashara hiyo. Akiongea mara baada ya kikao hicho, kaimu katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini Bwana Eliakimu Maswi ameeleza kuwa mwafaka umefikiwa baina ya pande hizo na kuanzia sasa vituo vyote viendelee kuuza mafuta kusubiri hatua ya utekelezaji matakwa ya waagizaji mafuta bila ya serikali kuwekewa masharti, na kwamba atakayekwenda kinyume na makubaliano hayo atanyang'anywa leseni ya biashara.
Wametoa maoni yao na maelezo ya kujitosheleza, lakini makubaliano, naamini mmesikia makamu mwenyekiti alichosema na katibu wao pale Bwana Bisarara, ni kwamba wanaendelea na biashara kwa bei tuliyokubaliana, kwa bei elekezi, na yale ambayo maeneo ambayo wanafikiri kuna tatizo tumemwambia hapa Bwana Masebu regulator wetu akaangalie, watupatie taarifa.
Akielezea kiini cha matatizo hayo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi Nishati na Maji nchini EWURA Bwana Haruna Masebu ameelezea kuwa licha ya wafanyabiashara hao kulalamikia bei hiyo mpya elekezi, lakini pia waagizaji hao wanataka warudishiwe asilimia 7.5 kama fidia ya gharama za uingizaji mafuta ambayo ilifutwa mwaka 2009, ambapo wametaka kufuata sheria za nchi na kuacha kushawishiana kugoma.
Tulichofanya, maeneo ambayo yalikuwa ya mfano yalikuwa kwamba hayapunguziki, tumeacha hivyo hivyo. Yale ambayo yaliweza kupunguzwa tukapunguza. Matokeo yake sasa, katika kupunguza hivyo vipengele mbalimbali, kunavyo vile ambavyo vinagusa mamlaka za umma na vinavyogusa wafanyabiashara moja kwa moja, na kwa kweli kiasi kikubwa kimetoka kwenye kubana fedha zilizokuwa zinaenda kwenye mamlaka za taifa. Katika fedha ambazo zilikuwa zinaenda kwenye makampuni ambazo zimepunguzwa ni wastani wa shilingi 12 tu.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha wafanyabiashara wa mafuta nchini TAWMAC, pamoja na kukubaliana na hatua hiyo ya kuendelea uuzaji mafuta, mwenyekiti wa chama hicho ameiambia serikali kuwa endapo makubaliano hayo hayatatekelezwa kwa saa 24 kuanzia sasa, vituo vyake vya mafuta vya engine atavifunga kusubiri utekelezaji wa makubaliano hayo.
Rate ya foreign exchange, wana matatizo kwenye premium, demurrage, financing cost, company margin, na kulikuwepo hapo awali formula ya asilimia 7.5 inayowezesha kukava maeneo ambayo yamebadilika ghafla na haihitaji kurudi tena kwa EWURA kuomba kibali.
Mpaka leo tumefikia uamuzi kwamba biashara inaendelea na mapungufu tuliyoyaona kwa upande wetu sisi wafanyabiashara mafuta tumeyaelezea mbele ya serikali na regulators na wametuahidi watayashughulikia.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Siku chache baada ya serikali kupitia EWURA kuvitaka vituo vya kuuzia nishati ya mafuta kupunguza bei na kupanga bei elekezi, hatua hiyo imesababisha adha kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hasa wenye magari ambao wamelazimika kuunga foleni hadi usiku wa manane katika baadhi ya vituo vilivyokuwa vinatoa huduma hiyo kutokana na vituo vingine kugoma kutekeleza agizo hilo. Mwandishi wetu Fosaro anaripoti.
ITV imeshuhudia umati wa watu katika baadhi ya vituo vilivyokuwa vinatoa huduma hiyo wakiwa kwenye foleni na vidumu na ndoo wakisubiri mafuta, huku wengine wakilazimika kuyaacha magari yao katika vituo hivyo kutokana na kukaa muda mrefu bila mafanikio.
Baadhi ya watu waliokutwa katika moja ya kituo kilichopo eneo la Victoria jijini Dar es Salaam, pamoja na kuwalalamikia wamiliki wa vituo vya mafuta kwa hatua ya kugoma kutoa huduma hiyo kwa siku nzima, pia wameilaumu serikali kwa kushindwa kusimamia agizo lake, hivyo kusababisha kero kubwa kwa wananchi.
Angu nimekuja hapa mafuta, nimepeleka abiria, nimemshusha abiria. Baada ya kurudi naona tunakuja hapa tunakuta foleni ya petroli. Vituo vyote tumepita hakuna petroli. Hapa ndio tumekuta wanaweka petroli na kuamua tuweke petroli.
Wanasema tatizo ni nini?
Hajatuambia tatizo lao.
Tatizo lililotukuta hapa tujajua, kila tunayemhoji, kila tukifika kituo cha sheli wanatuambia kushuka kwa bei ya mafuta, kwa sababu wameshazoea ile faida ya juu. Imefika mahali ile faida wameshaizoea kushusha bei, na mafuta waliochukua kwa kiwango kidogo mpaka saizi imebaki hiyo hiyo.
Tangaza kwa mafuta yashushwe bei, na wao wamekaidi. Kwa hiyo watembelee na wafuatilie vituo vyote ambavyo vimekaidi kuuza mafuta leo hii, wakati wanayo wanasema mafuta yamekwisha, wawachukulia hatua, ikibidi kuwafungia kabisa, kuwanyang'anya leseni.
Naye meneja wa kituo hicho cha mafuta Bwana Amani Matemba amesema wametekeleza agizo la serikali kwani alikwepeki, lakini akailaumu mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kwa kushindwa kukubaliana mambo kadhaa na wafanyabiashara kabla ya kuchukua hatua hiyo.
Ni sababu yoyote ya kugoma kuuza kwa sababu ni tunawatesa wateja wetu. Kwa hiyo sisi tumeamua kuuza ili kuwasaidia wateja wetu.
Pengine nyinyi mmeona hii bei iliyopangwa ni sahihi kwenu?
Sio sahihi, sio sahihi, lakini sisi tunaangalia kule kuumia kwa wateja wetu.
Hata hivyo, majira ya mchana hali ilibadilika katika baadhi ya vituo baada ya kuanza kuuza nishati hiyo. Vurugu zilitawala, hali iliyosababisha askari wa kikosi cha kusimamia zoezi la kuuza mafuta hayo. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha mafuta kilichopo eneo la Victoria jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa.